Tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video kwako yaliyoandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. Kwa wewe unatufuatilia day after day, utakuwa uko poa, lakini pia unaendelea vizuri kabisa na maisha kwako. Lakini kama haiko hivyo, basi nikasema kwamba pole sana, ndo madhila yenyewe sio ya kimaisha. Hivi ushai kujiuliza kwamba bila ya kuweza kupata malezi yale mazuri uliyopata ungeweza kufikia hapo ulipo? Lakini pia inaweza ikawa umepitia kwenye ups and down nyingi, kwani kuna ulazima gani wa kuweza kuja kufanya kama kulipiza kisasi kwa generation ambayo haihusiki kabisa na kile ambacho wewe uliweza kufanyiwa labda zamani, huenda na wazazi wako au familia kwako pia kwa ujumla. Bwana, kitu ambacho kimetokea ni kitu fulani hivi ambacho kiukweli kimenisikitisha sana, kwa sababu tu ya unyama unaendelea kutokea dhidi ya watoto. Kuna mambo yametokea pande za Kenya, kaunti ya Nakuru, na mwisho wa siku kama yamekuwa ni mambo fulani hivi ambayo yanaozidi pia kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Sio mambo mazuri hata kidogo kuweza kuyasikia, lakini medias kama medias tumekuwa tukipiga kelele usiku na mchana kuweza kupinga hili, lakini sasa mwisho wa siku kama kila mmoja hivi anaendelea kuona, anaendelea kufanya hicho ambacho kimekatazwa, kimepigwa marufuku kwenye kila kona. Kuna mama mmoja pande za Kenya hivi karibuni ameweza kufanya tukio moja baya sana la kuweza kumpatia mwanaye adhabu, lakini adhabu hiyo ilikuwa sio ile adhabu ambayo anaweza akampatia mtoto, ni adhabu ambayo kiukweli imekiuka kabisa zile haki na sheria za kuweza kuwalinda pia watoto. Mtoto huyo alikuwa ameshuka kiwango katika ufaulu wake darasani, I mean kwamba hakuweza kufaulu vizuri kama jinsi ambavyo mama yake alitamani aweze kufaulu. So badala ya kuchukua adhabu ile ya kuweza kumpa kama mtoto labda hivi, kumwambia asome, kumchapa, kumfuatilia katika masuala yake ya shule na kujua amefeli wapi, ni alichokifanya yeye akachukua uzi pamoja na sindano akashona mdomo yule mtoto wake wa kike na kumsababishia maumivu makubwa sana. Yule mtoto kama aliumia sana hivi, na mwisho wa siku yule mama baada ya kufanya hicho alichokifanya, kumwacha mtoto anateseka, walipokuja kushtukia Wasamaria wema, ndipo yule mama alitokomea sehemu ambazo hazijulikani. Lakini mpaka sasa tunavyoongea ni kwamba yule mtoto ameshachukuliwa tayari na amepelekwa katika hospitali kwa ajili ya kuweza kupata huduma ya kwanza, kwa sababu ana majeraha makubwa sana midomoni. Kwa sababu hebu jiulize kwamba mtu anachukua sindano au kitu chenye ncha kali alafu anakitoboa mara kadhaa, anaingiza na uzi, anavuta, anashona ule mdomo wako, utajisikiaje? Lakini katika kupeleleza basi tuweze kujua kwamba si huyu mama labda anafanya kazi gani, labda inawezekana kwa sababu ameweza kufanya hicho alichokifanya, labda ni mazingira yake ya kazi yanamtuma hivyo, kwa sababu tunajua siku hizi wazazi wanatafuta hela kwa shida na nini. Sio dhambi kwamba kutafuta hela kwa shida, lakini vile vile so uweze kumfanyia mwanao ukatili kama huo. Labda inawezekana labda hata hiyo hela anaipata labda kwa kuuza labda miadarati, labda anauza pombe za kienyeji na nini, labda zimemuaffect na akaona kwamba hivi na hivi, akaamua kumfanyia mwanae hicho alichomfanyia, lakini kumbe sio, wala hafanyi kazi hizo. Huyo mama anafanya kazi za saluni, anafanya kazi saluni ya kike, na mwisho wa siku ndo akaweza kufanya hicho ambacho alichokifanya. My goodness, yaani kitu fulani hivi ambacho umiza sana. Lakini pia vile vile tukajaribu pia kupiga story na watu ambao wanakaa mazingira yale na nini, na wakaweza kuonyesha maelezo kwamba hakuna chochote, yani yule mama hajawahi kuonekana kama ni mwenda wazimu au vipi, lakini wanashindwa kuelewa ni kwa nini imekuwa hivyo. Yule mtoto kama ipo katika hali mbaya sana, lakini atakavyoweza kurecover basi tutaweza kuongea naye na tujue kwamba nini ambacho inabidi kifanyike kwake ili mwisho wa siku basi aweze na vile vile kuishi katika mazingira yale. So mimi najiuliza kwamba inakuwaje kwamba kesho na kesho kutwa yule mtoto atakuwa na mapenzi kweli kwa mama yake, japokuwa wanasema ya kwamba mtoto kwa mama, mtoto ni wa mama, I mean, na mama ni mama tu, si ndivyo? Lakini mpaka amefikia tu kushona mdomo kweli, itakuwa mama ni mama tu?
Au inaweza ikawa labda ndo kashamu affect kisaikolojia kuweza kumuona mzazi kama vile kituo cha polisi, kwa sababu wako wengi ambao wamepita mazingira haya, labda pia na wewe ni mmoja kati ya hao wamepita mazingira haya, sio kwa kushonwa mdomo, lakini kuna vitu ambavyo labda ulifanyiwa hivi afu vikakuumiza sana. Unaweza kuta mtu ameshaanza kusurvive sasa mwenyewe, labda ameenda kutafuta maisha yake sehemu nyingine huko, unafikia mahali anaulizwa kwamba vipi, warudi lini nyumbani? Atamani hata kurudi nyumbani, anaambia kwa nini? Yule mama yako najua moja mbili tatu, anasema ah, yule mama yangu, lakini wewe acha tu. Yaani ni kitu fulani hivi ambacho kiukweli yani kinastaajabisha, kinasikitisha pia ukifikiria katika namna moja pia ama nyingine, kwa sababu tu ya mambo yanavyozidi pia kutokea, ukatili ambao wanaozidi kufanya wazazi, lakini vile vile hiyo kutokuwa kitu kimoja na watoto wao, kutokuwaonyesha watoto wao mapendo na vitu vingine pia kama hivyo, ni swala ambalo kiukweli linauma sana na vile vile pia linakera, yaani linakera, linakera, linakera sio kidogo. Kwa hivyo bana, kwa wale ambao wana tabia kama hizo wabadilike tu, wakishabadilika waweze basi pia kuwa na mustakabali fulani wa kuweza kuthamini na kujali watoto wao. Tumeweza kuona watu kibao wamekuwa wakifanya vitu kama hivyo, watoto wengine wadogo wamekuwa wakitupwa katika mashimo na vitu vingine kama hivyo, watu wamekuwa wakitelekezwa, watu wamekuwa wakifanya vitu kama hivyo. Lakini ifike mahali tuweze kutengeneza sheria madhubuti ya watu kutokufanya vitendo kama hivi, na mwisho wa siku ikitokea tuweze kuona wote sawa, kama ni albino pia wengine pia ambao wanapewa mimba wakiwa bado mashuleni na vitu vingine pia kama hivyo, vipigwe marufuku kabisa, ni visiweze kutokea, kwa sababu bila kuweza kupaza sauti za kwetu hakuna hata mmoja ambaye ataweza kuelewa. Kwa hivyo watu kibao wamekuwa wana maongezi tofauti tofauti, watu wamekuwa na comments nyingi sana kuhusiana na hichi ambacho kimetokea, na wengine wakasema kwamba inabidi huyo mama aweze kupimwa akili, waweze kujua kama vile kuna tatizo fulani la akili kichwani. Na kama unavyojua sasa hivi kuna misemo imezagaa mingi sana mitaani kwamba wanasema kwamba inawezekana dishi limecheza, wakiwa wanamaanisha kwamba inawezekana kichwani kule kuna mapungufu fulani labda katika akili za kwake. Kwa hiyo inabidi waweze kumfanyia check up na waweze kujua kwamba mama akili zake ziko vipi. Iko hivyo sana. Hebu basi kama wewe, hebu just drop comment yako hapo chini, alafu pia uweze kuniambia lolote. African Ruben, Kenny the Conscious, pia the king of social media. Mimi nikaseme tu kwamba amani nyingi sana kwako, lakini endelea kujienjoy nasi pamoja kuweza kuzipata zote habari ambazo pia zinazidi kuhappen hapa ndani. Zaidi ya yote, kama sio na mengi sana, tuseme kwamba usisahau kucomment, kulike, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe. Mimi naitwa African Ruben once again, Kenny the Conscious, pia the king of social media. Kama nisio na mengi sana, niseme kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out your bye.